Na leo nimefungua kikao hiki cha TEMESA pamoja na wadau ambao wanapata huduma kutoka TEMESA. Tumeona pale maboresho makubwa ambayo yamefanywa na TEMESA baada ya kupewa fedha kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya kuboresha TEMESA na wale mawakala wote ambao wanatoa huduma kwenye magari ya serikali, lakini pia na huduma zingine za serikali. Kwa hiyo sisi tumshukuru Mheshimiwa Rais kwa fedha ambazo amezitoa kwa ajili ya maboresho hayo, ambayo tunaamini sasa zile huduma zote zinaenda kuboreka na zile changamoto zote ambazo zilikuwepo siku za nyuma tunaamini zinakwenda kuisha. Lakini tumeona mikakati ambayo mkurugenzi mkuu wa TEMESA ameieleza namna nzuri ambayo anaenda kufanya ili sasa kwenda kuboresha na kuondoa zile kero zote ambazo wapata huduma kutoka TEMESA walikuwa wakizipata. Na kwa hilo basi niseme sisi matarajio yetu makubwa kama serikali baada ya maboresho hayo na mikakati hiyo ambayo imeelezwa hapo, huduma zinaenda kuboreka na wale wote ambao walikuwa wakikata tamaa kupata huduma kutoka TEMESA, tunaamini wanaenda kurudi au wanarudisha mioyo yao kuja kufanya kazi na TEMESA. Lakini tumeshaona baadhi ya wadau ambao tayari wameshaingia mikataba kwa ajili ya kupata hizo huduma. Kwa hiyo mikataba hiyo ningependa nishauri kwa taasisi zingine zote za serikali na zisizokuwa za serikali waweze sasa kurudi TEMESA na waweze kupata huduma hizo kulingana na maboresho makubwa ambayo yamefanyika. Asanteni sana.
Tuko hapa mkoani Pwani kwa ajili ya kukutana na wadau wetu tunaofanya nao kazi hapa. Maana yake ni wateja, ni wazabuni na taasisi zote kwa ujumla. Na tuko hapa kuwaeleza maboresho tunayoendelea kufanya katika TEMESA ili iweze kuwapa huduma zilizo bora zaidi. Lakini pia kusikia kutoka kwao maeneo ambayo wanaona bado tuyafanyie kazi, kwa maana ya kwamba hawajaridhika na ubora wa huduma tunayowapatia. Tumeeleza kwa kirefu maeneo mbalimbali ambayo tumekushafanyia kazi, lakini pia labda nigusie eneo la usalama wa vyombo vyao vinapokuja kwenye matengenezo katika karakana zetu. Katika karakana zetu tumefunga mifumo ya kamera za CCTV ili kuhakikisha kwamba tunaona yale yanayoendelea katika kona mbalimbali za karakana zetu. Lakini tumeweka utaratibu wa uwazi ambapo unapokuja kutengenezewa pale tunaweka utaratibu kwamba vile vifaa vinavyofunguliwa kwenye gari yako basi unapaswa kuondoka navyo. Alafu vile tunavyovifunga sisi tunaviweka alama kwamba sisi tumekufungia hiki cha kwetu. Kwa hiyo kwa utaratibu huo maana yake tunaondoa ile malalamiko au yale mazingira ya udokozi udokozi na vitu kama hivyo. Yale malalamiko kwamba nileta hiki kimepotea na nini hayapo, kwa sababu tuna kamera, lakini kila kinachotolewa unapewa na kile kinachofungwa tunakiweka mark kujua kwamba hiki ni cha kwetu. Lakini pia eneo lingine niligusie ni maboresho ambayo nimeyazungumza hapo ndani kwamba serikali kwa kweli tunaishukuru sana, tunamshukuru sana sana rais wetu, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Ameendelea kufanya uwekezaji mkubwa sana TEMESA ili kuiwezesha kufanya maboresho makubwa na kuimarisha huduma. Mwaka jana wa fedha ambao umeisha Juni, katika maeneo yote ya TEMESA, yani karakana pamoja na vivuko na kazi za ufundi nyingine, tumepokea jumla ya bilioni 22 ambazo tumezielekeza huko. Kwa hiyo si pesa chache, unaona kwa kiasi gani Mheshimiwa Rais anatusaidia na kutuwezesha ili tuweze kuwahudumia Watanzania kwa ubora zaidi. Nashukuru.